Hey. Haya, Wajaluo kujeni hapa, Wakamba kujeni hapa, Wakisii kujeni hapa, Waluhya kujeni hapa, na watu wa Coast kujeni hapa wengine. Nyinyi ndio ulifanya maandamano ile iliisha ukauliwa kama kuku. I cry for our children. I am unable to bear the pain. My children, Kevin and Kathy, are in the same generation of Z. I want to put myself in these shoes of parents who have lost their children. Unasikia? Anasema nasikia uchungu kwa wale watoto wamepoteza maisha. Watoto wake wako age moja na hao, na anasema anataka kuweka mgale kwa hiyo viatu ya wazazi. Anafeel uchungu sana. Mi nauliza, wakati Wajaka waliuliwa, Wakisii waliuliwa na Waluhya waliuliwa na Wakamba kiasi kiasi, ile maandamano iliisha. Wacha niseme wakati Wajaluo waliuliwa, kwa ile maandamano iliisha, ile Raila aliita maandamano. Kwa nini hakuongea hivi? Kwa nini hakusema hivi? Kwa sababu wale walikuwa ni Wajaka, si binadamu, si mtoto ya mtu, si dada ya mtu, si ndugu ya mtu, hana wazazi, wale wanafaa uliwe na polisi. Wakati Wajaluo waliuliwa wakati hiyo maandamano, kwa nini hakuongea hivi? Mathare watu waliuliwa, Kisumu watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba kuuliwa, Masubaru ilipoteza watu kuua. Kwa nini hakusema hivi? Kwa nini hakusema hivi? Walipongeza polisi, wakaongea nonsense, wakaongea matusi, wakaongea kiburi. Walisapotiwa na kiongozi zao natoka Mount Kenya, wakasapotiwa na kiongozi zao natoka Rift Valley, wakasapotiwa na pasta zao natoka Mount Kenya, wakasapotiwa na pasta zao natoka Rift Valley, wakasapotiwa na hata marafiki zao, hata watoto wao, hata wale wako age ya Gen Z waliwasupport wakati Wajaka waliuliwa. Ukweli si ukweli? Si mambo niko na kabila, tuongee ni fact. Wakati Wajaka waliuliwa, huyu Gachagua aliongea aje? Si ongeni tu ukweli. Alisema aje? Nyinyi binadamu ulikuwa. Gachagua aliongea kitu maana? Gachagua ali apologize? Gachagua alionea huruma wazazi? Gachagua alionea huruma wazazi au watoto walikupotezwa? Hakuongea kitu kama mzazi. Hakuongea kitu kama leader. Hakuongea kitu yote kama kiongozi. Sasa hii ndio sasa anaongea kama mzazi, anaongea kama kiongozi, kwa sababu mauti iko kwa nyumba yao. Ikikuwa kwa jirani ni tamu, unasherekea, unaweka party after party. Uliongea matope sana. Uliongea watu wakirushia polisi mawe, polisi afanye nini? Ulisema watu wakivunja maduka, polisi afanye nini? Walisema magari ikichomwa, polisi afanye nini? Ndio hiyo pia polisi wamefanya vile ulisema. Si mkuki ni mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu. Si mkuki ni mzuri kwa Mjaluo, kwenyu ni mbaya. Si risasi ni mzuri kwa Wajaluo, kwenyu ni mbaya. Hata wale Wajaluo ni binadamu. Hata wale Wajaluo wako na wazazi. Hata wale Wajaluo wako na watoto. Hata wale Wajaluo wako na mandugu. Tafadhali, mimi sitabembeleza hiyo jinga kama hii, nonsense kama hii. Gachagua, wewe uko mzuri sana, unatetea kabila zako. Unajua Wajaluo hawajapata kiongozi ambao unatetea watu wao na vitu zao. Vile wewe unatetea. Wewe unatetea paka nonsense ya kabila yako. Wewe unatetea paka ujinga ya kabila zako. Wewe unatetea paka useless ya kabila yako. Kwa sababu kabila yako imekufa, sasa unatetea. Wajaka uliongea vibaya sana. Uliongea na kiburi sana. Kumbe matanga ni mzuri kwa nyumba ya mwingine. Nyinyi pia feel the pain. How the Luo people feel the pain. Usikize uzuri ya mauti. Usikize ubaya ya mauti. Usikize utamu ya mauti.